Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, baada ya Stan Bakora na Mwijaku kujichanganya na kuhisi kwamba Harmonize yule mwanamke ambaye alikuwa amevujisha naye video akiwa analishana kwamba ni KAJALA. Maana tokea ile video ilivyovuja bwana, watu wengi sana wakawa wanahisi, kila mtu alikuwa anahisi la kwake. Kuna wengine walisema kwamba ni Poshi, wengine wakawa wamesema kwamba ni KAJALA, lakini watu ambao walikuwa wanasema kwamba yule ni KAJALA ni Mwijaku pamoja na Stan Bakora, watu ambao tunaona kwamba kwa muda mrefu sana wamekuwa wakipambana kweli kweli kuhakikisha kwamba mahusiano ya Harmonize na KAJALA yanarudi. Umeona bwana eh? Moja kati ya vitu ambavyo tulikuwa tumeviona ni kwamba tumekuja kugundua kwamba moja kwa moja kulikuwa kuna hii situation ambayo ilikuwa inaonekana wazi kabisa kwamba jamaa walikuwa wanapambana kweli kweli kuhakikisha kwamba hawa watu wanarudiana, lakini walivyoona tu ile video moja kwa moja wakaanza kutangaza hizo habari rasmi kwamba KAJALA na Harmonize wanataka kuingia katika mahusiano. So at the end of the day ni kwamba Mwijaku aliandika la kwake, lakini pia vile vile at the same time na Harmonize naye pia aliandika la kwake. Umeona bwana eh? Sorry, Mwijaku na Stan Bakora naye pia aliandika la kwake. Mwijaku yeye hakuandika maneno mengi sana kama the way ambavyo Stan alivyokuja kuandika. Kwa mujibu wa Mwijaku bwana, yeye aliandika maneno machache tu, lakini na yenyewe pia alikuwa yanahusiana na jambo hilo hilo kwamba Harmonize na KAJALA wamerudiana. Mwijaku kupitia ukurasa wake wa Instagram aliposti ile video alafu akaandika ujumbe mfupi tu akiwa ameandika hapa kwamba KAJALA amesema kwamba asante KAJALA, umetuheshimisha, Harmonize hala. Hicho ndo kitu ambacho alichokiandika huyo si mwingine bali ni Mwijaku. Lakini sasa baada ya Mwijaku kuandika hicho alichokiandika ni kwamba upande wa pili huku kwa Stan Bakora, Stan yeye ameandika mbwembwe kidogo zimezidi, kitu ambacho kimemkera mpaka KAJALA mwenyewe. Kwa mujibu wa Stan Bakora bwana, ameongeza chumvi kudai kwamba alishazungumza na KAJALA wakakubaliana anarudiana na Harmonize, na pia vile vile Harmonize naye pia amezungumza naye kuhusiana na KAJALA kuwa katika mahusiano. Umeona jambo ambalo ni kama vile amezidisha, amevuka mipaka. Kwa mujibu wa Stan, ameposti hiyo video akaandika kwamba mkiambiwa vitu muwe mnaelewa na kupenda sana KAJALA, mwaka usiishe kama tulivyoongea. Achana na maneno ya mbwa wanaotaka kupoteza furaha yako. Konde Harmonize, najua tulishaongea mengi. Umeona bwana, hicho ndo kitu ambacho amekiandika Stan Bakora. Baada ya Stan Bakora kuandika hivyo, KAJALA hajapenda hizi issue kwa sababu inaonekana wazi kabisa kwamba hakuna chochote alichoongea na ule mkono sio wa kwake, Harmonize yuko na mwanamke mwingine. Kwa hiyo kwa kifupi inaonyesha kama vile KAJALA amechoshwa na haya mambo au hivi vitendo vya hawa wakina Stan Bakora kumhusisha na Harmonize on a daily basis, kumzungumzia zungumzia kila kitu ambacho anachokifanya Harmonize lazima amguse KAJALA. KAJALA amechoshwa na hivi vitu. KAJALA amekuja amemtukana bwana Stan Bakora wazi wazi katika comment section. KAJALA amekuja amecomment hapa maneno ambayo yanaonekana kabisa kwamba amechukizwa na hii issue, maana kauli aliyotumia kidogo sio nzuri sana. KAJALA amemtag hapa katika comment Stan Bakora, katika page ya Stan Bakora ameandika Stan Bakora na kuheshimu, lakini umaku sitaki, tubaki tunaheshimiana. Ameandika hivyo. Ameandika Stan Bakora na kuheshimu, lakini umaku sitaki, tubaki tunaheshimiana. Nadhani hapo ukiwa kama mtoto wa town utakuwa umeshaelewa kwamba Stan Bakora amepewa kubwa kuliko, au vipi bwana? Na Juma Lokole naye pia amekuja amesupport kitu ambacho KAJALA amekiandika. Umeona? Juma yeye amekuja amesema kwamba KAJALA umemaliza. Washalipwa wanataka kukutumia kipumbavu. Umeona, Juma amekuwa ni mtu ambaye anapinga kabisa ile swala la Harmonize kuhusishwa na KAJALA. Na ndio maana hata siku ile Stan Bakora na Mwijaku walivyoenda kufanya event pale Leaders Club Kinondoni jijini Dar es Salaam, ni kwamba Juma Lokole alienda kuvuruga vuruga. Umeona? Kwa hiyo Juma hapa amefurahi roho yake kwatu Stan Bakora kutukanwa kuhusiana na hii issue. Haya, kuna mtu anasema safi sana bwana. Baki kwenye msimamo. Hivi Baki kwenye msimamo dada yangu, tayari hivi hao wanatafuta nini? Wewe nao umeisha kuwa bibi, si unajua tena. Kwa mtu mwingine kwamba bwana Bubu kaongea leo safi kabisa. Huyu ameandika hivyo kwa sababu inafahamika kwamba KAJALA huaga ajibu mtu mtandaoni, lakini ukiona mpaka amekuja kujibu ujue ni vitu ambavyo vimemkera mno. Kwa mtu kwamba bwana umako ndio nini? Unajua wajukuu wewe. Kuna mtu ameandika hivyo kwa sababu kwamba bwana na wewe pia usituvurugie mambo. Kuna mtu amekuja kumtagi hivyo Juma Lokole kwa sababu kwamba ngoja nikusaidie kabisa kuligeuza tu hilo neno loliandika. Kwa mtu amekuja ameliandika kama lilivyo, kwa sababu baadaye bwana KAJALA amekuja kutukana kweli mtu mzima hovyo. Kwa mtu amekuja kumjibu hivyo KAJALA. Kwa mtu mwingine hapa sababu bwana baki na msimamo wako umo umo. Alikudhalilisha sana wewe na mwanao. Kwa sababu bwana umaku umemaanisha nini? Kuna mtu amekuja kuuliza hivyo. Kwa sababu bwana dada amechoka umaku, ameamua wajibu. Kwa sababu bwana bora umeongea dia. Kwa mtu ameandika hivyo. Kwa sababu bwana bora umesema mwaya. Kwa mtu mwingine amekuja kucomment hivyo. Kwa sababu bwana kichwa piga kichwani bado wanapumua. Kwa mtu ameuliza KAJALA ungerudi tu ningekuchukia sana mzee kama wewe. Utuchukulie kijana wa watu. Acha bwana, hatutaki. Kuna mtu ameandika hivyo. So kila mtu amekuja kuweka comment zake baada ya Stan Bakora kutukanwa na KAJALA waziwazi, jambo ambalo linaonyesha kabisa kwamba KAJALA hataki haya mambo ambayo yanaendelea, hususan vitu ambavyo Stan amekuwa akivizungumza kumuhusu KAJALA kwamba waliongea eti arudiane na Harmonize. Haya, peji mbalimbali pia zimekuja kuripoti kuhusiana na swala hilo. Kwa mfano, kuna peji hapa wameandika kwamba KAJALA amuonya Stan Bakora kumuhusisha na Harmonize. Mwigizaji maarufu nchini Tanzania KAJALA ameonyesha kuchukizwa na chapisho au posti ya mchekeshaji Stan Bakora aliyoichapisha kupitia kurasa wake wa Instagram ikimuonyesha msanii Harmonize akiwa analishwa chakula na mwanamke ambaye alikuwa hajajulikana sura yake na jina lake lilikuwa bado halijafahamika, ambapo mchekeshaji huyo Stan Bakora aliwaaminisha watu kuwa yule mwanamke ni KAJALA. Kupitia chapisho hilo, KAJALA alikuja kutoa maoni yake kwenye comment section ambapo akaandika kabisa kwamba nakuheshimu lakini staki umaku. Tubaki tukiheshimiana. Hicho ndo kitu ambacho amekiandika KAJALA. Haya, peji nyingine wamekuja kuposti the same thing kwamba bwana ujumbe nadhani umefika mahala pake. Stan Bakora amepewa mtusi na KAJALA huko kumhusisha na Harmonize. Kwa msio kwamba bwana KAJALA amecharuka kwa Stan Bakora kisa Harmonize. So it is what it is, hivyo ndivyo mambo yalivyo. Na wewe pia bwana, ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona. Lakini pia vile vile hakikisha unazidi kuwa karibu kabisa na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.